Kuiombea nchi yetu. Tuendelee kuiombea nchi yetu iwe na amani na salama, na Mwenyezi Mungu atuondolee changamoto zote zinazoikabili dunia sasa hivi, ya maradhi, ya vita huku na kule, ambayo inapelekea ugumu katika uchumi. Nachukua fursa hii kwa mara nyingine tena kutoa shukurani zangu za dhati kwenu nyote mliopokea mwaliko huu na kufika kujumuika nasi. Tunasema asanteni sana. Mwendelezo wa shughuli za kufutarisha jamii katika nchi yetu, na utamaduni huu nimeurithi kutoka kwa walionitangulia, marais wastaafu, wakiwafuturisha watu katika mwezi wa Ramadhani katika mikoa mbalimbali. Kwa hivyo na mimi nimefanya hivyo. Nilianza kule Pemba kusini na kaskazini, baadaye nikaja hapa Unguja kusini, kaskazini na mjini magharibi, na baada ya hapo nikaona umuhimu wa kufanya shughuli maalum kwa ajili ya chama chetu.
Ya kufutarisha mkoa kwa mkoa, kazi ya kutoa sadaka wilaya kwa wilaya, na kazi ya kutoa mawaidha yenye nia moja kubwa sana tu ya kutuleta pamoja, kuwa wamoja, tuna ushirikiano na kutunza amani tuliotunukiwa na Mwenyezi Mungu, na mpaka hivi sasa alhamdulillah rabbil alamin tunayo.